Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Moja ya sekta ambayo bado haijawekezwa vilivyo hapa nchini, mtazamaji, ni sekta ya kilimo. Lakini licha ya kukosa uwekezaji wa kutosha, sekta hii bado inatajwa kuajiri sehemu kubwa ya Watanzania walio wengi hapa nchini, kwa zaidi ya asilimia 60 na kilimo kinaajiri Watanzania. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii tuko mkoani Dodoma na hapa ni katika kata ya Mkanana katika wilaya ya Kongwa, ambapo hapa tumekutana na mkulima wa nyanya. Yeye anasema aliajiriwa, lakini baadaye aliachana na shughuli ya kuajiriwa akaamua kujiajiri katika kilimo. Na mkulima huyu, mtazamaji, amefungua kampuni yake ya kilimo ambaye anasema katika kipindi cha miezi 12 au katika mshahara wake ambao alikuwa anapata kwa miezi 12, sasa anapata zaidi katika miezi mitatu pekee ya kilimo cha nyanya. Hivyo leo hii tutakwenda kuzungumza naye, lakini kabla nitakuunganisha na mtaalamu kutoka kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbegu Tanzania, ARC Seeds, ambao watatufundisha kwa kina sasa namna ya kufanya kilimo hiki cha nyanya ili upate tija kama mkulima huyu, na baadaye nitakuunganisha na mkulima huyu. Jina langu ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na watengenezaji na wasambazaji wa mbolea ya Minjingu.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii nitakuwa na mtaalamu kutoka kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbegu ARC Seeds. Tuko hapa katika kijiji cha Mtanana hapa wilayani Kongwa mkoani Dodoma. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kitambulisho wa kufahamu wa Tanzania.
Mimi kwa majina ninaitwa Gerard Gabriel. Mimi ni sales agronomist au niseme ni bwana shamba katika kampuni ya mbegu ARC Seeds, ambayo kirefu cha ARC Seed ni European African Seed Initiatives. Hii ni kampuni ambayo ina joint venture ya watu wa Ulaya na Afrika.
Waafrika wameungana na watu wa Ulaya kutengeneza mbegu.
Yes. Kwa hiyo sisi tunafanya zaidi uzalishaji wa mbegu, lakini pia tunasambaza mbegu. Ndio kazi kubwa ya kampuni ambayo tunafanya, lakini pia tunafundisha wakulima kwa kupitia mashamba darasa mbalimbali, ambapo tuna test mbegu, tunachagua wakulima wale key farm kwenye yale maeneo ambao wanafanya kilimo kama hapo kwa mkulima wetu. Sasa baadaye tunawaita, tunawafundisha mbinu bora za kilimo na jinsi gani ya kuzalisha kwa tija.
Sasa leo bana tumefika hapa na tunataka ile shamba darasa tunalotoa utoe leo kupitia kipindi chetu cha Kesho Bora ya TBC1. Hem, tuambie hatua za awali kabisa katika kufanya kilimo hiki cha nyanya, na utuambie hii nyanya ina tofauti gani na nyanya zingine tulizozoea kuziona.
Yes. Hii nyanya kwanza kabisa inaitwa Econ F1. Hii ni nyanya ambayo ni mbegu chotara. Sifa yake kubwa zaidi ni nyanya ya tunda kubwa, ni tunda nene. Tumeingiza sokoni hii mbegu kwa sababu sasa hivi pia tunaingiza mbegu kutokana na soko. Soko letu linahitaji nyanya kubwa. Kwa hiyo ni nyanya kubwa ambayo ina tunda kubwa, ina ganda gumu, lakini pia ganda yake gumu inasaidia usafirishaji unakuwa vizuri. Kwa mfano kama mkulima kama huyu hapa anapovuna anasafirisha anapeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo ina uwezo wa kuhimili ile misukosuko ya njiani na inafika salama kabisa. Lakini hii mbegu ina uwezo mkubwa wa kuhimili magonjwa mbalimbali, lakini pia inaweza kulimwa vipindi vyote vya kiangazi na masika. Sasa ili ifikie hapa tulikofikia sasa hivi, kuna huduma muhimu ambazo zinatolewa kwenye shamba ili kutengeneza ubora, lakini sisi kama wataalamu tunaanzia kabisa kwenye uandaaji wa shamba. Kabla hujaenda kwenye kitu chochote, umeshaelewa mbegu yako unaenda kulima kama hii Econ F1 ambavyo wamelima sasa hivi. Cha kwanza ni maandalizi ya shamba. Mkulima tunamshauri aweze kuandaa shamba lake vizuri. Kwa nini ninasema hivyo? Tunaamini kabisa kabisa kuna ardhi zingine ambazo zina changamoto ya magonjwa, kwa mfano zile bakteria ama fungus ambazo ziko chini. Kwa hiyo tunamshauri mkulima aweze kuandaa shamba vizuri kwa kulilima. Anapolima, anapogeuza ule udongo, inasaidia kama kuna minyoo ama kuna bakteria wako chini, unawasaidia, unawabadilishia mazingira, ina maana hawana ile nguvu zaidi ya kuathiri nini? Ya kuathiri mmea wako. Lakini baada ya hapo kinachofuata kwa haraka haraka, huduma ambazo zinatumika ili kufikia kwenye mavuno kama haya yanayoonekana shambani ni kwamba mbegu hii ya nyanya Econ F1 tunaanza nayo kwenye kitalu.
Hapo hapo kwenye kitalu, inachukua muda gani kwenye kitalu na taratibu zikoje kwa kifupi?
Ya, kikawaida Mbegu ya nyanya ni siku 21 kwenye kitalu, lakini kwenye mazingira ya joto kama mfano Dodoma, Pwani, inaweza zikapungua hata zikawa 17, lakini standard ya kawaida kwenye nyanya ni siku 21, iko tayari kwa kupelekwa shamba. Lakini kwenye kitalu kama nilivyosema siku 21 kwa muda wa katikati ama muda wa kawaida ndio muda ambao sana sana unatumika. Lakini baada ya pale kupeleka shamba sasa, tunapeleka shambani baada ya kuwa tumeandaa shamba letu. Kwa mfano hapa mkulima wetu huyu katumia drip irrigation, umwagiliaji ule wa matone. Kwa hiyo baada ya kuandaa eneo kama hili, kinachofuata sasa, ukishaandaa shamba lako vizuri, miche ikiwa tayari tunaihamishia shambani. Tunapoihamishia miche shambani, tukishaipandikiza kabisa, cha kwanza kabisa tunamshauri mkulima aweze kupiga dawa ya kuzuia wale wadudu ambao wanakata miche. Usipofanya vile unavyopandikiza, ukija kesho jioni lazima kuna miche ambayo itakuwa imekatwa na itakuwa imekupunguzia idadi ya miche. Kwa hiyo tunamshauri kwanza mkulima aweze kupiga dawa ili kuzuia wale wadudu ambao wanafanya nini, wanakata ile miche. Lakini pale pale kuna mbolea ya mwanzo kabisa ambayo tunaitumia, mbolea hizi za viwandani.
Bwana Gerard, unasema kuna kupanda kwa mbolea, wakati unapandia mbolea kwenye kitalu. Mbolea inatakiwa iwe na kirutubisho gani?
Ya, hapo ninatoka kwenye kitalu kwenda shambani sasa. Shambani tunapohamisha miche shambani ile, zile seedlings. Shambani kuna mbolea ya kiwandani tunaiweka ambayo sana sana mwanzoni tunaweka mbolea zenye madini ya phosphorus kwa wingi. Madini ya phosphorus yanasaidia kutengeneza mizizi na kuipa nguvu ya kuweza kuchukua virutubisho chini kupeleka juu ya mmea. Ndio kazi kubwa ya phosphorus.
Na bila shaka mbolea za Minjingu hapa zinatumika pasavyo kwa sababu ina virutubisho vyote hivyo unavyovitaja.
Yes, inaweza kutumika kwa sababu tunachokiangalia kwenye hizi mbolea tunaangalia zile elementi. Kwa mfano, hizi mbolea mbalimbali zina madini elementi kama NPK, nitrogen, phosphorus na potassium. Kwa hiyo mkulima anapoenda kulima shambani sasa, anatakiwa aangalia yuko stage gani. Kama ni stage ya mwanzo kabisa, ni lazima hiyo mbolea iwe na element kubwa ya phosphorus ili ikaweze kufanya kazi zaidi kuliko wale wengine. Kama atashindwa kupata yenye element kubwa kuliko wengine, tunamshauri aweze kupata mbolea yenye zile elementi sawa, kama ni 17 17 17, pale inaweza ikafanya kazi kwa standard bila kumzidi mwenzake. Hiyo kwanza kwenye kupanda.
Okay, tushafikisha miche yetu shambani sasa. Kinachofuata ni nini hapo mtaalamu wetu?
Ya, tukishafikisha shambani na tumeanza na zoezi hilo kama nilivyosema kwamba ukipandikiza unatakiwa upige na dawa kuzuia wale wadudu. Kinachofuata tunaenda sasa kwa stage ya mmea, kwa sababu nyanya ina stage mbalimbali. Ya kwanza ni ile ya kupandikiza, ya pili ni stage ya vegetative growth ambayo ni kipindi cha kukuzia, lakini cha tatu ni flowering stage ambayo ni kipindi cha maua, lakini cha nne ni kipindi cha matunda. Kwa hiyo hizi stage zote nne zina njia zake na mbolea zake zinahitajika. Kwa mfano, tukishaweka hiyo mbolea ya kupandia, ina maana tunasubiri tufike muda wa vegetative stage ama muda wa kukuzia. Lakini huduma nyingine inayoendelea ni huduma ya dawa au sumu. Tunatumia Kiswahili kizuri ni sumu. Sumu zile tunazipiga mara nyingi zinahitaji baada ya interval siku 7. Baada ya siku 7 tunapiga ili kuondoa wale wadudu ambao wanataka kushambulia nini? Kushambulia mimea yetu. Lakini pia tukiondoka kwenye sumu hizi za wadudu, kuna sumu hizi za ukungu, magonjwa ya fungus ama tunayaita kuvu. Kuna mbolea nani, kuna dawa zake ambazo sumu zake ambazo zinatumika. Kwa mfano, tunatumia zaidi mbolea nani, sumu zenye Metalax na Mancozeb. Viambata viko vingi, lakini hicho ni kimojawapo ambacho kinatumika shambani ili kuzuia zile kuvu na nini na nini ili mimea iweze kukaa sawa. Kwa hiyo kikawaida hizo sumu tutazipiga baada ya interval ya siku 7. Mtu mwingine anaweza akasema kwa nini siku 7? Siku 7 tunapiga kutokana na maelekezo ya dawa yenyewe, lakini kuna muda unafika umetoa huduma, lakini kwa mfano mvua zinanyesha mara kwa mara. Tunamshauri mkulima apunguze ule muda wa kupiga ile dawa ili aweze kudhibiti ile changamoto. Kwa hiyo saa zingine tunapewa maelekezo ya kitaalamu, lakini tunatakiwa tuangalie na hali ya kimazingira kwamba muda huu kunahitajika kitu gani.
Ulielezea ubora wa hizi mbegu ambazo ziko hapa. Mbegu zenu zina ubora gani? Au mbegu hii ina ubora gani katika kukabiliana na changamoto za wadudu na magonjwa?
Yeah. Hii mbegu Econ F1, cha kwanza kabisa kama nilivyozungumza, ubora wake wa kwanza ni kwamba ina tunda kubwa, lakini kwenye hili tunda kubwa ina ganda gumu.
Kwa sababu tuko shambani, tuchumie tunda hapo mtazamaji aweze kuona. Tuko shambani, usielezee wakati tunaweza kumuonyesha mkulima namna hiyo.
Kama ambavyo unaona, hii ni nyanya ambayo tayari ishaiva, lakini sifa yake kubwa, tunda lake ni kubwa, lakini pia ina ganda gumu.
Ganda gumu kama nilivyokwisha kusema hapo awali ni kwamba inaweza kusafirishika na kufika sokoni hata kutoa mkoa mmoja kupeleka mkoa mwingine na ikafika salama na mlaji akapata kitu ambacho kipo bora. Hiyo ndio sifa ya kwanza ambayo nimeizungumzia. Lakini sifa ya pili kwenye swala la wadudu, hii ina uwezo mkubwa wa kupambana na virus, viral diseases kama ambavyo tunaona wadudu ya.
Wadudu bila shaka.
Viral diseases ni ugonjwa, lakini sasa kuna visababishi vinavyosababisha tuite viral diseases. Mara nyingi ni kwamba kuna wadudu ambao wanafanya piercing and sucking, kwa maana ya kufyonza.
Na kunyonya
Yes, wananyonya. Wadudu hawa wana tabia ile ya kuwa na midomo yao inakuwa kama needle, inaingiza needle ndani kama sindano, yes.
kama sindano.
Inavyoingiza ndani inafyonza yale maji. Inavyofyonza yale maji, ina maana ule mmea unakakamaa ama tunasema unafanya rolling. Sasa unavyofanya rolling ile tunaita culling. Ile culling ni kwamba inakuwa sasa ni symptoms ya viral disease. Ndio maana nilisema kwamba hii
Inakuwa dalili za magonjwa ya virusi.
virusi sasa.
Naam.
Hizo ndio dalili zake ambazo kwa in short tunasema hizo ndio sasa viral diseases ambazo inatokea kwenye nini? Kwenye mmea. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa wa kukinzana, na hata ukiangalia shamba liko vizuri, majani yako vizuri na nyanya imefika kwenye kuvunwa kama unavyoona, mmea uko safi kabisa. Lakini pia kingine, hii nyanya inalimwa vipindi vyote, kiangazi na masika, inaweza kumpa mkulima tija kubwa sana. Kwa hiyo tunamshauri mkulima aweze kutumia Econ F1 ili kuweza kupata tija kama hizi ambazo tunazizungumzia leo.
Mavuno ni kwa baada ya muda gani sasa tangu amepandikiza shambani pale, atarajie kuvuna baada ya kipindi gani?
Yes. Shambani Econ F1 inavunwa baada ya siku 75. Siku 75 nyanya itakuwa imeiva kama sasa hivi hapa tunavyozungumza iko tayari. Kwa maana nyingine tunasema ni early maturity varieties, kwa maana inawahi kukomaa. Kwa hiyo ni sifa mojawapo kwa mkulima ambapo anapata profit mapema, anapata tija mapema ukilinganisha na nyanya zingine zinaweza zikachukua muda mrefu zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ni early maturity varieties.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, tuko kijiji cha Mtanana wilayani Kongwa mkoani Dodoma, na hapa tumekuja katika shamba ambalo linasimamiwa na wataalamu kutoka kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbegu EACCD. Tuko na mtaalamu hapa Gerard Gabriel ambaye anaendelea kutufundisha hatua kwa hatua namna ya kufanya kilimo hiki cha nyanya. Hii ni Kesho Bora ya TBC1.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na watengenezaji na wasambazaji wa mbolea ya Minjingu.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Karibu tena mtazamaji, hii ni Kesho Bora ya TBC1 na tuko Mtanana katika wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma, na tuko katika shamba la nyanya ambapo hapa niko na mtaalamu. Baadaye nitakuunganisha na mkulima ambaye yeye sasa ndiye amelima nyanya hii. Bwana Gerard, tunaendelea na mazungumzo yetu. Mkulima akilima nyanya hizi sasa za Econ atarajie kuvuna kiwango gani katika ekari moja?
Yeah. Mkulima akitoa huduma nzuri kwenye ekari moja ya Econ F1 anatakiwa kupata kreti zisizopungua 800 hadi 1000. Hapo kama amehudumia vizuri anatakiwa apate hizo kreti.
Amefuata taratibu zote zile za kiugani.
Yes, akafuata taratibu ya. Anatakiwa apate hizo kreti 800 hadi 1000.
Hivi kreti moja ni kama shilingi ngapi hivi kwa bei ya kawaida kabisa?
Ya, kuna kitu kinaitwa price fluctuation, lakini kwa bei iliyopo sasa hivi na kwa kuangalia ubora wa nyanya, sasa hivi nyanya hii inauzwa shilingi 45,000 sokoni.
Kwa mtu akiuza 45,000 mara kreti 800, mtazamaji, hiyo ni fursa kwako. Kreti 800 kwa ekari moja, alafu naambiwa kreti moja inauzwa shilingi 45,000. Kuna kipindi inafika mpaka 50,000.
Yes, mpaka 70,000 hata 90,000 inaweza ikafika. Lakini kwa sasa hivi bei tuliyoko nayo kwa sasa hivi kwa nyanya kama hii ni shilingi 45,000.
Na hapo ni katika mavuno ya muda gani mkulima anapata faida hii?
Econ F1 kwanza inavunwa ndani ya miezi mitatu. Yaani mtu akihudumia vizuri anatakiwa afikishie miezi mitatu, lakini pia ubora wake wa ziada wa Econ F1 kwamba size yake unavyoiona hii haibadiliki. Hiyo ndio sifa nyingine ya Econ F1, haiwi na ile chenga chenga. Lakini pia hili tatizo la kuungua chini tunaita blossom end rot ama kuungua kitako, wakulima wengi wanavyosema kwa Kiswahili, ni kwamba haina hiyo changamoto yoyote. Kwa hiyo hii inamsaidia mkulima kupata mavuno kamili. Ni tofauti na nyanya zingine ambazo kipindi cha joto kama hiki unachokiona, mvuke unavyopiga chini, unavyorudi juu, inasababisha ile kuungua matunda mengi. Unaweza shangaa hata robo nzima ya shamba ama nusu ya shamba imeungua, lakini kwa Econ F1 hiyo changamoto haipo kabisa.
Bado kuna vijana waamini katika fursa ya kilimo. Wewe uko kwenye kilimo na wewe ni mtaalamu, kuna nini cha kuambia vijana?
Ya, cha kwanza kabisa kijana Anatakiwa apende kilimo. Yaani kilimo licha ya kijana, mkulima yote, cha kwanza anatakiwa ianzie moyoni kwamba wewe unapenda kilimo. Lazima uwe na ile passion ya kilimo. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili, kuna mambo mengi ambayo kijana anatakiwa angalie. Unaweza ukawa labda na mtaji wa kutosha, ukawa na fedha za kutosha za kuweza kurani hizo nini, lakini unatakiwa ujue mazingira. Je, ninaenda kupanda nyanya eneo gani? Changamoto gani ambazo ziko pale ili niweze kukabiliana nazo ili niweze kufika salama katika uzalishaji wangu. Akishatambua hicho anaweza kuja. Kingine ndio kama tulivyokuwa tunaongea zile management muhimu ambazo zinatakiwa kufanyika.
Huduma za kiugani zile.
Yes. Sasa kwenye kilimo hasa cha mboga mboga au cha nyanya ni kwamba nyanya inataka stage yake ya kuweka mbolea ama kama kupiga sumu. Ikifika unatakiwa ufanye hivyo. Hii sio sawa na mahindi. Mahindi unaweza kaingiwa na wadudu leo ukakaa hata karibia wiki, ukaja ukapiga dawa akakusikiliza akarudi, lakini sio zao kama nyanya. Kwa hiyo ni lazima ajitume, ajitoe, kwa sababu unaweza kuwa na kipato cha kutosha lakini usiweze kuweka zile huduma muhimu kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ushauri wangu, cha kwanza upende kilimo, lakini cha pili ujue changamoto. Wakulima wengi wanapenda kukimbilia kuona faida ama na mambo mazuri yanayotokea kwa wakulima wenzake, lakini hajui kwamba changamoto gani yule mkulima amekabiliana nazo ili kuweza kufikia kwenye zoezi zima la kupata mavuno.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Karibu tena mtazamaji. Hapa sasa niko na mkulima ambaye ndiye ametuleta katika shamba hili kuona mafanikio yake. Bwana, jina lako?
Mimi kwa jina ninaitwa Saidi Musa Mkama, ni mkurugenzi wa Kadidi Farm ambayo iko wilaya ya Kongwa, maeneo ya Soiti, kata Mtanana.
Mtanana na hapa Mtanana.
Hii kata ya Mtanana.
Sawa, tuko katika kata ya Mtanana na tuko shambani kwako. Naona umetaja mkurugenzi. Mkulima siku hizi ni mkurugenzi?
Nimeona ni sajili tu rasmi, ndio maana nikajipa cheo cha ukurugenzi kwa sababu ni shamba langu nasimamia mwenyewe.
Mtazamaji wa TBC1, nimekutana na mkulima ambaye ni mkurugenzi. Tuko naye hapa anatupa siri ya mafanikio yake. Tuambie bwana, ilikuwaje ukaingia katika kilimo na tunashuhudia mafanikio haya ya nyanya?
Nilivyoingia kwenye kilimo ni baada ya kufanya kazi na wakulima, nikaona wakulima wananufaika sana kupata pesa kwa hiyo chimizi, na mimi nikaamua kuingia kwenye sekta ya kilimo. Japo nilikuwa mtumishi, nilipotoka nikaamua kudili na kilimo moja kwa moja.
Mafanikio yakoje sasa?
Kwa sasa hivi nikwambia mafanikio ni makubwa kwa sababu nimeshaweza kufanya shughuli mbalimbali. Kwa mfano hapa shamba langu mwenyewe nimeshaweza kuvuta umeme zaidi ya nguzo 20. Natumia umeme, wanangu wanaenda shule kwa kutumia kilimo, mimi mwenyewe naishi kwa kutumia kilimo. Kwa hiyo ni shughuli ambayo kwamba inalipa.
Kuna watu hawaamini katika kilimo. Tumeona mafanikio yako haya ambayo tumeshuhudia hapa shambani. Umevuta umeme zaidi ya nguzo 20. Ni mwekezaji huwa ndo anafanya hivyo. Lakini wewe umewekeza katika kilimo. Una nini cha kuambia wakulima na matarajio gani mengine unayo mbeleni katika sekta hii ya kilimo?
Katika sekta ya kilimo hii ni kazi kubwa sana kuliko kazi nyingine nadhani. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano zana nyingi za kilimo zina bei kuliko hata hivi vitu vingine. Kwa maana hiyo kilimo kina pesa na kilimo kinalipa kama utaamua kufanya kilimo, sio maigizo. Kilimo kinataka uingie kwa moyo na ufanye kazi, kwa sababu watu kila siku wanakula na kila siku wanaongezeka. Kwa maana swala la kula ni pesa.
Unajitofautisha vipi na wewe uliokuwa umeajiriwa nyuma na sasa hivi?
Sasa hivi hata ukinipa ajira siwezi kwenda kufanya, kwa sababu mimi naweza kujilipa mshahara wa miaka miwili ndani ya miezi mitatu, au kujilipa hela ya mafao ndani ya miezi mitatu. Mstaafu kabisa miaka 30 ametimbika, alafu mimi hela yake naikusanya ndani ya miezi mitatu.
Hongera sana.
Asante sana.
Tutarudi baadaye tena tuzungumze na wewe katika mavuno, maana tumeona na nimeona pia umetoa fursa za ajira kwa wengi, wako wengi wanavuna, bila shaka wanalipwa hawa.
Haina shaka mavuno ndio kama unavyoona. Wanalipwa, kwa hiyo wanajua tu kwamba muda ukifika pesa wanapata, nyanya za kuingia nyumbani wanapata, kwa hiyo wananiheshimu, kwa hiyo wanajali na wenyewe kazi yao.
Hongera sana.
Asante sana.
Mtazamaji, hapa sasa niko na mkurugenzi wa kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbegu Tanzania ARC Seed, Samson Lukumai. Mkurugenzi, hongera kwa kazi nzuri.
Asante, asante sana.
Nikupongeze, wakulima wanapata tija kile mnachokifanya. Ni nini hasa mnafanya?
Kihalisi sisi tunachokifanya ni kutatua changamoto za wakulima kupitia mbegu. Sisi tunachokifanya ni kuhakikisha wakulima wanapata mbegu bora, mbegu inayokinzana na changamoto wanazokutana nazo wakulima. Kwa sasa tunajikita zaidi kwenye mbegu ambazo zinapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama unavyojua sasa, mabadiliko ya hali ya hewa imekuwa changamoto. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuhakikisha tunaleta mbegu ambayo inaweza kuingia na kuwasaidia wakulima kuondokana na changamoto hizo.
Tumeona kwenye Econ F1 na tumeona mkulima akinyoa Nufaika na haya ambayo mnayafanya.
Ndio.
Changamoto hapo awali ilikuwa lipi kwa hapa nchini kwetu Tanzania?
Kwa mfano kwa Econ ni mbegu ambayo imekuja kuwa na tija kwa wakulima hususan kipindi cha kiangazi. Wakulima wengi walikuwa wanapata changamoto za kupata mbegu bora ya kulima kipindi cha kiangazi. Lakini Econ kama unavyoiona ni mbegu ambayo inaondoa hiyo changamoto. Ni mbegu ambayo inastahimili ukame na pia ina majani mengi ambayo yanatunza matunda. Kwa hiyo matunda yanakuwa na ubora ule ule, tofauti na changamoto ambazo wakulima wamekuwa wakikutana nazo.
Mkurugenzi, ni changamoto zipi ambazo zilikuwa zinakabili wakulima wetu hapa nchini Tanzania?
Kwa mfano kwa eneo hili la nyanya, mbegu ya Econ imeondoa changamoto ya upatikanaji wa nyanya ambayo inastahimili ukame. Econ ni nyanya inayoweza kustahimili ukame, ni nyanya ambayo haipati changamoto kama blossom end rot ambayo imekuwa ni changamoto. Nyanya inakuwa inaoza kwenye sehemu ya chini ya nyanya, lakini hii hapa haipati changamoto hiyo. Lakini pia ni nyanya ambayo ina majani mengi, kwa hiyo inatunza matunda yasipate jua la moja kwa moja ambalo linaweza kuharibu matunda.
Matarajio sasa hapa ni katika kiangazi, mmefanikiwa. Kwenye kiangazi mmefanikiwa. Tunaelekea katika msimu wa mvua sasa. Tuwaone wapi ya seed mkija na mbegu zingine za kumsaidia mkulima.
Kihalisi tuna mbegu nyingi. Tuna mbegu nyingi ikiwa ni moja ya mbegu tulizonazo, lakini tuna mbegu za aina mbalimbali. Tumejikita kwenye eneo kubwa la mbegu, la tasnia hii ya mbegu, kwa maana tuna mbegu za mboga mboga, tuna mbegu za mahindi, tuna mbegu pia za maharage, tuna mbegu za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni tunaingiza mbegu kuondoa changamoto ya mkulima. Changamoto aliyopata mkulima, tuna timu yetu ambayo inakuwa na wakulima mara nyingi, inakuwa ikiona changamoto ambayo wakulima wanazipata na wanazileta kwetu ofisini, na tunaweza kujipanga na kuona sasa namna gani tuondoe hizi changamoto, ni mbegu ya namna gani inahitajika ili iweze kuondoa changamoto hizi.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji, hapa sasa tuko katika mavuno ya nyanya hii ambayo mkulima huyu amelima hapa Mkanana, hapa katika wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Bwana hongera.
Asante.
Hapa tutarajie mavuno ya kreti ngapi?
Kwa mchumo wa leo almost tunaweza kupata kreti mpaka 250 au 300.
Leo tu.
Hii mbegu ya Econ ninavyo.
Kwenye ekari 2.5.
Ekari 2.5 kwa mchumo wa kwanza ambao tumeuchuma wiki jana, lakini tumechuma wiki hii. Kwa hiyo almost ni kreti 300 inaweza ikafika.
Kwa wiki ijayo itakuwa zaidi hapo.
Wiki ijayo ni zaidi, ni mara mbili au mara tatu ya hapo.
Kwa hiyo tutarajie kreti 900.
900 inawezekana.
Bwana hongera sana. Hem, tuambie una wito gani kwa vijana kuingia katika kilimo, kwa serikali ifanye nini kwenye kilimo ili sasa wote tuwe na mtazamo huu, tuvune kama wewe?
Serikali katika kilimo ingeangalia zaidi kama vijana wanatoka vioni mara nyingi, kama sasa hivi wameanzisha BBT. Wale vijana wangewagawa kujaribu kuangalia wakulima wanayefanya kazi effectively. Walioamua kufanya kazi ya kilimo wakawa wameweka portion, wakasaidiana na wale wakulima ambao wanafanya ile kazi ili waelewe hizo changamoto za kilimo, wakitoka hapo wao wameiva. Lakini wanavyokuwa wanafungia kule, sisi tuna changamoto nyingi sana huko, wakati mwingine za masoko, uzalishaji pia wakati mwingine unakuwa mdogo kwa sababu wakati mwingine wengine hawana knowledge ya kutosha. Lakini serikali ingetia mkazo kwa wale wakulima walioanza, ikawapa support, ikaenda nao vijana, ili baadaye wakapata product ambayo inajua kwamba mikiki mikiki ya kilimo iko vipi. Lakini kilimo ni kazi ambayo hata serikali vijana wasingesumbua sana kwamba swala la ajira.
Unasema serikali wape support, support namna gani hasa? Tunataka nijue hilo. Kwa sababu serikali tayari inatoa mbolea za ruzuku.
Ndio, serikali kutoa support, inatoa mbolea za ruzuku kwa wale vijana ambao wanatoka mavioni kwa sababu wanakuwa hawana mitaji. Lakini kama wakiletwa kwetu sisi tukafanya nao kilimo kwa kuwasupport maisha ya pale na changamoto za kilimo, wakaona zile taratibu zinavyoenda, kwaona wenyewe wangeweza kutoka pale wameiva. Kwa sababu kama anakuja hapa anajua mimi changamoto za kukutana nazo, anaziona ile mikiki, usafirishaji ukoje, masoko yakoje. Kwa yule kijana tayari angeingia, akiingia akitoka kwangu anaingia moja kwa moja kwenye
Kwenye mfumo wa kilimo rasmi. Hongera sana bwana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji, kila mchumia juani ulia kivulini, na hapa ni katika kivuli cha mkulima huyu ambaye amelima nyanya. Unaambiwa katika ekari moja unapata kreti 800 mpaka 1000 endapo utafuata taratibu zote za kiugani. Mkulima huyu amefanikiwa katika kilimo hiki cha nyanya. Unasubiri nini kuingia au kukimbilia fursa hii ambayo imewatoa wengi? Yeye amesema alikuwa ameajiriwa, lakini sasa amejiajiri katika sekta ya kilimo na mafanikio yake anaona. Kipindi cha Kesho Bora leo hii mtazamaji, hakina la ziada. Jina langu ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Lakini nikuache na swali hili, ni sahihi kuwekwa kwenye rumbesa hivi?
Shambani,
Wakala wa vipimo, kazi kwenu.
ni shambani, wananchi tukalime. Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani, wanawake kwa waume, tusikae mitaani, wanawake kwa waume. Mazao bora shambani, haya wananchi shibe. Mazao.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na watengenezaji na wasambazaji wa mbolea ya Minjingu.